Kwingineko, wakazi wa Shanga Ishakani katika eneo bunge la Lamu Mashariki, wodi ya Faza, wanalalamikia ukosefu wa maji ambao umetatiza shughuli zao za kila siku ikiwemo masomo. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakitumia maji ya mvua yaliyohifadhiwa katika majabia, lakini kwa sasa maji hayo yamekwisha na wanalazimika kwenda mbali ama umbali wa kilomita 10 katika kijiji jirani cha Siyu kutafuta maji. Wanalalamika kuwa mtungi wa lita 20 unawagharimu zaidi ya shilingi 50. Aidha, wakazi hao wameiomba serikali ya kaunti ya Lamu kuingilia kati na kuwasambazia maji kwa kutumia magari ya kubebea maji.
Pengine anakwenda kusoma elimu, akija nyumbani amechoka na anahitaji aende akabebe maji. Akitoka kubeba maji, pengine amepatiwa homework shule na hawezi kuifanya ile homework kwa sababu ya kuchoka. Pengine mtu mwanafunzi atakuja kutoka lunch na arudi shule hali ya kuwa anaona njaa kwa sababu ya ukosefu wa maji katika nyumba.
Changamoto kubwa kwetu hapa Shanga Ishakani, changamoto kubwa ni kwamba ni ukosefu wa maji. Sisi maji yetu tunategemea kupata maji ya mvua kutoka kwa Allah, lakini saa hii kuna ukame wa mvua sababu mvua imekoma.
Wakati hakuna mvua ndo hivyo, tunaenda Siyu wapi wapi kutafuta maji. Saa ingine tunafikia mpaka Lamu na maboti tuweke maji, na maji ni ghali, gharama yake ni nyingi, mpaka nikifika hapo gharama ya 70, 100 huwa inatugharimu. Watoto saa ingine wakienda shule nguo chafu. Alhamdulillah tunang'ang'ana, lakini mambo changamoto nyingi sana mambo ya maji, kutaka la ukweli.